Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, jana watu wengi sana walikuwa wananiulizia.
Yeah, of course yes.
Wanasema bwana kapteni yuko wapi?
Haonekani bana, unajua niliwaambia kwamba kapteni hayupo kidogo, tutakuwa na Avogadro.
Wengine wanasema nimefukuzwa kazi.
Fukuzwa kazi, kaambia bosi afukuzwi kazi. Eh? Kama umefukuzwa kazi,
Sasa bwana kapteni
atakuwa amefukuzwa kazi.
atakuwa kafukuzwa kazi. Nikasema jamani mlikofika mbona ni mbali sana.
Bosi afukuzwi kazi.
Lakini tuko na Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz.
Okay.
Hawa watu bwana, naona ushikaji wao unazidi kuwa mkubwa sana.
Yeah, of course, yani sasa hivi mpaka watu wanakuwa wanashangaa kwamba Baba Levo kampa nini Mondi, kwa sababu Mondi sasa hivi inaonyesha kabisa na yeye na Baba Levo wamekuwa ni wana ambao yani mpaka yani kama anavyojiita Baba Levo Pro Max, si cha Pro Max, basi amekuwa ni ushikaji Pro Max kweli.
Na unajua kuna watu wengine wanasemaje? Unajua kule Kigoma kule kuna zile dawa za kuongea na mabosi.
Okay. Kwa maana yake yani ukiongea bosi anakuelewa mapema sana. Baba Levo alivyo mjanja mjanja huyo, toka shapita kule yule mapema sana. Hapo no diwani haueleweki, asema yani nicheze na fursa niende mjini nikatafute mabosi. Anacheka vizuri na Fred Vunja Bei, anacheka vizuri na Mondi. Yani maana yake kwa mabosi wale vijana ambao ni matajiri, anao fresh, anakula nao sawa.
Anao sawa.
Dawa inawezekana pia.
Watu wa Kigoma si mtu wa mchezo.
Hatari sana. Sio mtu wa kumchezea.
Mganga wewe nipe mimi dawa kuongea na boss tu akanielewa.
Unajua watu wanaanza kujua sasa Baba Levo hana taaluma yote ya utangazaji, lakini kaajiriwa pale Wasafi na anakula mshahara mzuri.
Lakini kaajiriwa.
Tumeona juzi kati apaweza kuposti anafurahia amenunua ndinga, si ile ndinga ilikuwa ni hali ya si ilikuwa ni akanunuliwa, si kanunua kwa sababu ya pesa alizopewa na Mondi, hatujui, lakini alikuwa anawashukuru kina Rayvanny, nani Kenny na Mondi mwenyewe.
Hali ya
Kwa maana yake tukasema vipi kanunuliwa ndinga au kafanyeje? Kwa maana yake ni mtu anayekula vizuri na bosi.
Yuko sawa kabisa.
Yuko sawa.
Bwana, sasa hivi bwana Baba Levo ka post hii video kwenye akaunti yake ya Instagram, kawapeleka watoto kwa Diamond kuomba ada.
Kwa Mondi. So unajua jana wamefungua shule bana kibongo bongo wa Tanzania hapa nahisi wamefungua wote. Kwa hiyo alikuwa amefuata ada.
Alikuwa amefuata ada. Ameenda na watoto wake kabisa. Hebu tuangalie hapo video hiyo ambayo Baba Levo anawakabidhisha watoto kwa Mondi, anataka ada.
Kwa hiyo
Huko na
Okay, niko na Leticia na niko na utu kwa naye Mwanza.
na amana.
Nimepanda naye ndege, akanihadithia stori za kuhusiana na Kenya, alipokuwa anasoma, na sasa hivi tuko naye Tanzania.
Yeah. Yes.
Hawa ni watoto wa Baba Levo wengine na hapo wanaenda shule.
Wanaenda shule. Shule. Tumefuata ada. So kama unajua shule. It's time to go school.
Kwa hiyo nadhani mnamjua baba yao ni mkali, kwa ni makini, naombeni msije kuleta kwa gani afanye kitu kibaya.
Yeah, kwa kweli watoto wangu ni wazuri, nitamuua mtu. Eh? Huyu anafanana kidogo na Tifa Kala. Eh. Huku huyu ni Lupita Nyong'o.
Nimegundua kumbe anachukua nywele zako baba.
So kama ambavyo umetoka kutazama, alisema Baba Levo ni hatari.
wa moto kwamba nimejia ada.
Hao wamefuata ada.
Watoto na ana watoto si wanne si watatu, kuna yule mkubwa sasa ambao ni Levo mwenyewe sasa.
Wamefuata ada hao.
Yani ile mwenye jina sasa ni la Baba Levo.
Yeye yuko sekondari nadhani.
Yuko form 1 si form 1, maana yake mkubwa yule. Sasa Baba Levo kwa maana yake hadi ada.
Ada.
Mondi ana kazi.
Baba Levo akaja akaandika kwamba maneno ya kuchukulia ada.
Okay?
Maneno.
Maneno ya kumsifia sifia bosi kwanza, alafu mwisho wa siku mcheki sasa hapo.
Sasa kuna mtu kaniambia nina matumizi mabaya ya Diamond Platnumz, maana nimemjazia kila kitu mpaka ada jamani.
Kwa maana yake sasa katika watu ambao wanamtumia vibaya ndo yeye. Wengine walikuwa wanaomba vitu vidogo vidogo, mtu ana Diamond akijisikia ndo anampa, lakini yeye sasa mpaka watoto wanawapeleka tumejia ada. Tendeni kwa babenu mdogo mkachukua ada kidogo huko.
Tumejia ada. Sasa huyu hapa akasema kwamba kweli kabisa nyie ni washikaji, maana Diamond anakujali sana. Basi kuna mtu anateseka, wanatamani pia warudi mjengoni. Kwa sasa kwamba sema Baba Levo umezidi mpaka naona aibu mimi.
Yani kwamba amekuwa karibu sana na Mondi mpaka yani maneno aibu ni jirani. Sasa wewe umekuaje yani kila saa nini? Wakwambia ukipata nafasi itumie.
Usije bado kaanza kujutia, ningejuaga aisee ningefanya hivi na hivi aisee yani.
Huyu hapa anasema kwamba aibu gani wewe, hao ni ndugu. Kuna sasa kwamba unaona aibu kiaje? Mwingine anasema kwamba of course mkitoka mkoa mmoja ni kama ndugu, ipo wazi brother, ila kuna wengine wanakunja, lakini ukweli utabaki kuwa hivyo.
Kuna watu wanaumia.
Kuna watu wanakunja kwamba ukishatoka labda mkoa mmoja
Mkoa mmoja, okay, kweli.
unafika mjini unamkunjia,
Unampotezea kabisa yani kama vile mjuani. Okay, sawa sawa. Wengi sana.
Mwingine anasema kwamba Baba Levo anakera sana, kwa sababu kwamba ni sehemu moja na ni mtaa mmoja, so waache wawe hivyo, kwa sababu kwamba nawe tafuta sehemu yako uende ukaombe pesa. Kwa sababu kwamba maisha yenyewe mafupi tu, kwa nini uishi kwa kusimamia misingi ya ajabu na stress za kiboya? Huyo Diamond ni zaidi ya best friend sasa hivi kwa Baba Levo, so lazima kusaidiana kama marafiki. Huyu hapa anasema kwamba cha msingi furaha kwanza,
Vitu vingine baadaye. Kwa manake si unaona aibu, si unafanyeje?
mambo ya aibu sijui nini.
Kwa manake hapo anachokitafuta Baba Levo watoto wake waende shule.
Huyu hapa anasema kwamba aibu gani sasa, kwani dunia ni yetu basi?
Tunaishi mara moja sure.
Kuna anasema kwamba mbona una maneno mengi sana, video utoi, kwani Jumatano haijafika Baba Levo?
Of course aliwaahidi siku nyingi, si mara si comment ngapi na chia video zikafika zile, akasogeza siku akamwambia Jumatano tutaachia ngoma, ndio ikatokea tena changamoto ile ya Wasafi TV kufungiwa, akasema akasogeza tena siku kwa mpaka sasa hivi hawaelewi mashabiki zake ngoma inatoka lini.
Aisee, ni hatari.
Ila itaachiwa tu.
Kwa sababu kwamba natafuta mchumba wa kunioa, niko tayari hata kuwa mke wa pili au watatu, sina mtoto, nimechoka kukaa nyumbani, nataka kuolewa, sichagui dini. Hey.
Na waoaji hawapo. Hatuna pesa.
Kama naona amua kumjibu juu kwa juu.
Kwamba waoaji hamna pesa, hakuna.
Huyu hapa akasema kwamba Baba Levo nakupenda mambo yako, uko wazi sana, unajua kuishi na watu. Kwa sababu kwamba jamani, huu ndo uchawa wa faida sasa. Ya sawa kwamba kuna mtu anakereka huku. Kwa sababu kwamba Levo acha kupenda tagi ubavu. Tunajua tagi ubavu.
Tagi ubavu.
Kwa sababu kwamba chawa kimataifa wewe. Kwa sababu kwamba ila usifundishe wanao uchawa tu.
Kuna watoto kwamba wakashindwa kujitegemea, wakawa wanafuata watu, wanakuwa pambe, lakini yeye ni mfanyakazi wa Wasafi pale, sio mpambe kiasi hicho.
Sasa kwamba jamani, naomba mkaka mwenye uwezo wa kunioa aje DM nimpe namba yangu. Pesa ninazo mimi za kutosha, nitampatia mimi mama yangu.
Hawa wanawake siku wana shida sana. Wengine wanakuwa wanamaanisha, wengine wanataka followers, wengine wanamaanisha kweli. Sasa inabidi tuwaonee huruma. Tuishi na hivyo hivyo ndugu yangu.
Kwa inabidi tuoe.
Tunawaacha tu, tunawaombea wapate wanaume. Lakini wanaume ni wachache hawapatikani.
Sasa kwamba chawa Pro Max. Sasa kwamba aibu. Akasema mpaka Diamond haisi kwamba aise kujuta. Maana yake nini? Kwamba
Mpaka Diamond anahisi kujuta sijui.
Aise, anaandika aise kujuta. Kwa sababu kwamba kaka unapenda mseleleko. Tunataka mseleleko, tuko wengi sana. Kuna sasa kwamba fursa, kama mtu una mtaji mdogo sana na hujui biashara gani ya kufanya, basi jitokeze unifollow mimi. Hatari bwana.
Utangazo wa biashara.
Sasa kwamba Baba Levo fundi manyumba. Sasa kwamba Diamond si akanunu, kwamba si akanunulie. Sasa kwamba Diamond si akununulie na simu basi sasa. Kwani hana simu?
Baba Levo hana simu?
Sijui.
Ana simu bana yule. Yule simu aliyoibiwa kipindi kile akaanza kusema mume wake na Gigi kamuibia hunchu huncho. Mpaka sasa hajapata simu.
Sijui. Sasa kwamba nakuona kaka. Anasema kwamba uje na kwetu bwana Temeke siku moja huku. Anasema kwamba ulikomtoa Konde Boy ndo tunaishi. Kwamba ulikomtoa Konde Boy ndiko tunaishi. Baba Levo Kigoma moja. Sasa kwamba haya bwana, mashabiki wa Yanga wote grupu la WhatsApp njoni huku. Hey.
Kutangaza biashara wa timu.
Watu wanaomba watu wa timu wakusanyikane. Sasa kwamba Baba Levo jinga kabisa wewe. Afa akaweka kimoji fulani cha kucheka na kunyosha mikono juu. Sasa kwamba Baba Levo fundi wa mitala. Sasa kwamba hujatimia kaka bado sana.
Kwa sababu kwamba mwambie na mimi nimjazie. Kwa sababu kwamba kusoma SMS anazotumiwa mpenzi wako pasipo kushika simu yako, bei nafuu, njoo DM. Hey! Ni watu
Januari ina mambo. Yaani mradi tu mtu apate tu mbinu ya kuingiza pesa kwa njia yoyote.
Mnataka kuwapa mbinu wake zetu kusoma SMS zetu bila kushika simu.
Hata sisi wenyewe pia wanatupa mbinu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.